Hii ni Tanzania Adapts Podcast. Podcast hii inahusu mabadiliko ya tabia ya nchi na masuala ya jinsia Tanzania. Na ndani ya podcast hii utasikia kila kitu kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na ni vipi yanaathiri maisha yako ya kila siku. Kila wiki utakuwa na mimi Marygoreth Richard na mgeni wangu wa wiki tukikudadavulia kwa undani. Tunaanzisha mjadala kujadili namna gani tunaweza kukabiliana kwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Hupaswi kukosa kusikiliza kila episode. Hii ni ya kwako kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaojali sana kujua namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri watu nchini Tanzania na unatamani kujifunza zaidi namna tunavyoweza kukabiliana na mabadiliko hayo. Sikiliza kupitia YouTube account yetu, kisha subscribe ili wa kwanza kabisa kupata notification mara tu tutakapopandisha episode mpya hewani. Sikiliza, download na kisha share na wengine.
Tanzania Adapts Podcast.
Sawa. Sasa bwana, leo nimefika hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na nimekutana na dada Felister ambaye tunataka kuzungumza kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na haki za binadamu.
Kwa majina naitwa Felister Mahuya, ni mkurugenzi wa ujengaji uwezo na uwajibikaji hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Kwanza dada Felister, tunaposema haki za binadamu na mabadiliko ya tabia nchi vina uhusiano gani hapo?
Haki za binadamu na mabadiliko ya tabia nchi zina mahusiano kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea baadhi ya haki kukiukwa au kutofikiwa. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni vitu ambavyo haviachani. Inawezekana tukawa hatukuviona nyuma, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kadiri mabadiliko ya tabia nchi yanavyozidi kuongezeka ndivyo na baadhi ya haki za binadamu unaona kwamba zinapelekea kuvunjwa au kutofikiwa. Na utakumbuka kabisa kwamba tunapozungumzia haki za binadamu ni zile haki ambazo kila mtu anazo kwa sababu tu yeye ni binadamu. Yaani wewe kuwa mwanadamu inapelekea hizo haki za binadamu kuwa nazo kwa sababu ni mtambuka. Na haki hizo, kwa mfano haki ya kuishi, wewe kuzaliwa tu tayari una ile haki ya kuishi, na kwamba mtu mwingine yoyote hatakiwi kuondoa uhai wako kwa namna yoyote ile. Ndio maana tunalinda sana haki ya kuishi, na ndio maana hata unakuta mtu amefanya kosa, tunasema wananchi wasijichukulie sheria mkononi, wapelekwe kwenye vyombo husika ili waweze kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa. Kwa hiyo hiyo ni yenyewe. Lakini unapozungumzia haki ya elimu ni swala la haki, ni haki ya binadamu. Lakini tunapozungumzia masuala ya tabia nchi, utakuta kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi haki hii inaweza ikaathirika kwa namna moja au nyingine. Haki ya kupata maji safi na salama ni haki ya binadamu. Na tunavyozungumzia hizi zipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kwa hiyo unaona kwamba inapokosekana haki ya kupata maji safi na salama inaweza ikawa imepelekewa moja kwa moja na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo haki hii inaathirika, watu watakosa maji. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vyema kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu sisi tunasimamia sana na kutetea na kulinda masuala mazima ya haki za binadamu, lakini imefika wakati sasa tukaona kwamba kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na katika mandhari nzima ya masuala ya mazingira. Kwa hiyo hizi zinapelekea, mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea, yani ni athari za mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea ukiukwaji wa haki za binadamu.
Na kuna episode zetu zilizopita kwenye Tanzania Adapts, kama msikilizaji hujasikiliza nenda ukaangalia huko nyuma. Tulikuwa tukiangalia namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyoleta athari kwenye upatikanaji wa maji safi na salama kwa mfano, au labda wanawake kuongezewa mzigo wa majukumu kwenye familia kwa sababu labda wanaenda umbali mrefu kutafuta maji, na hiyo ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hiko ndio kitu ambacho nakizungumzia.
Mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea haki za makundi mbalimbali kutofikiwa. Sisi ukiona hii ripoti yetu ambayo tumeitoa mwaka huu kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi inavyopelekea kuathiri Kufikiwa kwa haki za binadamu. Makundi mbalimbali ambayo makundi haya yanaweza yakawa ya watoto, wanawake, watu wenye ulemavu na jamii kwa ujumla. Mabadiliko ya tabia nchi ni risk, sijui kwa Kiswahili tunasemaje, yani ni tumesema ni it is the greatest challenge of the 21st century.
Changamoto kubwa kwenye hii karne ya 21.
Ni changamoto kubwa kwenye karne ya 21.
Changamoto ya hatari pia.
Yes. Na Tanzania sisi sio kisiwa, na utafahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni mojawapo ya nchi zinazoendelea, na mabadiliko ya tabia nchi yanaonekana sana pia kwa nchi ambazo zinaendelea, na Tanzania sisi ni mojawapo. Kwa hiyo hapo hatuwezi kusema tukae kimya, hatuwezi kusema kwamba tusichukue hatua madhubuti, hatuwezi kukaa na kuangalia dunia inavyokwenda halafu sisi tukawa tuko nyuma. Na
Hebu tuambie hapo kwanza, kwa upande wa Tanzania tatizo ni kubwa kiasi gani hasa kwenye mabadiliko ya tabia nchi na haki za binadamu?
Kwa utafiti ambao tumefanya, hii study ambayo tumefanya, sisi tumeiangalia katika maeneo makuu manne ambayo tumeangalia katika kilimo, tumeangalia katika makazi, tumeangalia katika uvuvi na mifugo. Kwa hiyo ukiangalia katika haya makundi, tumekwenda katika mikoa takribani 6 hivi. Tumekwenda Manyara ambako huku utaona kabisa kuna masuala ya wafugaji na vitu kama hivyo. Tumekwenda kanda ya Ziwa, Mwanza, Bukoba ambako na kwenyewe unaona kuna masuala ya uvuvi, lakini ukiangalia pia kuna masuala ya kilimo kidogo. Halafu tumekwenda Pwani ambako tumekwenda Bagamoyo, tumekwenda pamoja na Mafia. Lakini kwenye livestock ambao kwenye mifugo pia tumekwenda Dodoma. Tumeangalia kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kwenye haya maeneo, kwenye hizi sekta nne ambazo ni kilimo, uvuvi, mifugo na maji, tumeona kwamba changamoto ni kubwa, na hapa tunapaswa kuchukua tahadhari, na tahadhari hii inatakiwa ichukuliwe katika ngazi mbalimbali.
Na maji.
Na ripoti yetu hii tumetoa pia mapendekezo kwamba wadau ni kina nani na nani afanye nini.
Kabla tujafika kwenye ngazi, changamoto ni nini?
Changamoto ya kwanza, kwa mfano tukiangalia kwenye upande wa kilimo, kumekuwa na ukame uliopitiliza.
Kilimo labda.
Kuna changamoto ya mvua ambazo hazipatikani kwa wakati. Kuna changamoto ya wadudu wana pest, unakuta zinaongezeka. Kwenye upande wa makazi tunaona kwa mfano yanaathiriwa sana na mafuriko. Utaona tu kwamba hata kwa mfano kwa Dar es Salaam mvua kidogo tu maji yamejaa, makazi yameingiliwa. Lakini pia tukiangalia kwenye upande wa uvuvi kuna changamoto. Kwa mfano wavuvi walitoa nani zao wakati tunawahoji, wakasema kwa mfano watu wanaofanya kilimo kile mwani. Kwa hiyo siku hizi imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu kuna changamoto hiyo ya wanaita kwenye kufanya deep sea fishing.
Fishing, yeah.
Yes, imekuwa ni changamoto. Mwanzoni unaweza ukaenda tu kipande fulani ukaweza kuvua na ukapata samaki, lakini sasa hivi changamoto imekuwa kubwa.
Lakini pia siku hizi
Na kwenye kundi hili utakuta kwa mfano tuna wanawake. Si wanawake wengi wana uwezo wa kufanya deep fishing. Hiyo ni changamoto. Lakini tukija kwenye masuala ya kwa mfano kwenye mifugo,
Lakini hapo kwenye uvuvi, dada Felister, kuna kipindi tulifanya pia tukaongea na wavuvi. Ukiacha tu wanawake kwamba hawawezi kwenda deep sea, lakini hata wavuvi wenyewe siku hizi upatikanaji wa samaki umekuwa ni mgumu sana. Inabidi waende maji marefu na vyombo vyao havifiki, yani hawana uwezo wa kufika yale maji marefu kuweza kupata samaki, hali ambayo pia inapelekea upandaji wa bei ya samaki.
hiyo tumeliona, na kwenye wakati tunawahoji pia walizungumza kwamba vifaa ni changamoto, lakini mabadiliko ya tabia nchi yamepelekea pia kwa mfano kupata takwimu au taarifa sahihi kuhusiana na masuala maybe ya hali ya hewa. Utakumbuka kwamba Tanzania tunaweza kuwa na zile traditional means, yani ya kujua kwamba mvua itanyesha siku fulani, ukiona wingu.
Mvua itanyesha siku fulani.
Lakini kwa wavuvi pia wana hiyo masuala ya kitamaduni ya kujua kwamba nikienda wakati huu upepo ukivuma kwa wakati huu najua kabisa huku naweza nikapata samaki au nisiweze kupata samaki. Lakini sasa tunakwenda na teknolojia. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa mfano TMA wakitoa taarifa za kwamba mvua zitakuwa kwa kipindi hiki, kwa hiyo hizo taarifa ziwe ni very reliable. Kwa hiyo na yenyewe hizo zipatikane pia, na zipatikane wale watu wa chini wawe wanaweza kuzipata. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni changamoto. Lakini tunaona pia kwenye swala la uvuvi ni kwamba wao walisema kwamba kwa sasa hivi changamoto kubwa hata katika, tumezungumza swala la vifaa, lakini teknolojia imekuwa. Teknolojia imekuwa. Kwa mfano utakuta kungekuwa wangeweza kupata ile teknolojia nzuri, wangeweza kwenda mbali zaidi na kupata samaki kwa wingi, lakini kwa sababu ya ukosefu wa vifaa na mabadiliko sasa ya tabia nchi, kwa sababu walikuwa wamezoea kwamba wakiwa kwa kipindi fulani wanaweza kupata samaki, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi hata upatikanaji wenyewe wa samaki umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja. Lakini tukija kwenye upande wa masuala ya kilimo, tumeona pia ni changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba pia wanaolima wanatarajia kuwa kuwe na mvua za wakati kwa wakati na mwenyewe hiyo. Sasa je, kuna mbadala? Ni lazima tuone kwamba je, kuna mbadala katika eneo hili, na kama kuna tuseme zile coping mechanism, kwamba
Kilimo cha umwagiliaji labda.
kilimo cha umwagiliaji, mvua zinaponyesha watu wajengewe uwezo kwamba wanatakiwa kuhifadhi maji, kwa sababu kuna nyakati zitafika hatuwezi kufanya nini, kupata maji. Lakini hii si kwa wakulima tu, na hata kwa wananchi wa kawaida, kwamba kuna wakati mnaambiwa maji hayatapatikana. Je, mvua zinaponyesha, wananchi wa kawaida tuna uwezo au tuna uelewa wa kwamba ni vizuri kwa sasa hivi watu kuwa wanaweza kuhifadhi maji?
Kama kile kipindi ambacho mto Ruvu ulikuwa maji yamepungua Dar es Salaam kwa mfano, ukawa na changamoto kubwa sana ya maji.
Na mvua zilinyesha. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam ambao walikuwa kwa mfano wametengeneza labda visima vyao wamevijenga, walivuna maji na kuhifadhi maji, na yale maji yakaweza kufanya nini? Kutumika. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe changamoto za mabadiliko ya tabia nchi zinavyoathiri haki za binadamu, haki ya kupata maji safi na salama. Lakini je, tunazo hizo njia mbadala za kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hili tatizo, kwamba mvua inaponyesha una uwezo mathalani wa kuhifadhi maji ya kukutosha kwa miezi miwili au miezi mitatu, usio unategemea kwamba maji ya Midawasco au DAWASA utakuwa nayo, ili changamoto hii ikitokea uwe una mbadala wa kufanya hivyo.
Njia.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakiona. Lakini pia tumeona kwamba kwenye eneo la kwa mfano kwenye ufugaji tumeona pia kuna changamoto. Kumekuwa na ukame umeathiri sana. Ni kitu ambacho tunakiona kwamba wafugaji wengi wanapata changamoto ya kupata malisho, na inapelekea ile kuhamahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kutafuta nini? Kutafuta malisho. Na wanapohama utakuta kwamba hawa ni watu wenye familia. Kwa hiyo inawezekana ikamlazimu aache mama na watoto ili aweze kwenda kutafuta malisho ya mifugo, au aondoke na mifugo hiyo aweze kupata hiyo. Sasa anapoiacha hii familia,
Nani anayehudumia?
nani anaihudumia? Nani anaitunza? Na utakuta sasa hapo kama ameondoka ni kwa sababu anatafuta malisho, anatafuta na maji. Utakuta familia hii iliyoachwa pia mama anapata changamoto ya kupata maji umbali mrefu. Kwa hiyo atembee labda kilomita 5 akaweze kupata maji, na mama huyu ana watoto, watoto hawa wanasoma shule. Kwa hiyo kuna uwezekano watoto wasipopata maji kuoga na kufanya mambo mengine wakakosa kwenda shule siku hiyo. Kwa hiyo hapa tayari athari kwenye upande wa haki ya kupata elimu, huyu mtoto ameathirika.
Lakini eneo hilo hilo utakuta huyu mama anayekwenda umbali mrefu kuchota maji, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia, ndo utakuta kuna vitendo vya kubakwa, kulawitiwa, vinatokea. Ni kwa sababu anakwenda mbali, na anapokwenda mbali unakuta hakuna zile protection mechanism kwamba ameenda mwenyewe.
Kwa sababu anaenda mbali,
Kwa hiyo chochote kitakachomkuta huko kinaweza kikamtokea. Kwa hiyo tumeona tena sasa wanawake wanaathirika kwa sababu kuna mambo ambayo inabidi wayafanye. Na kwenye ripoti yetu tumeona hii imeongeza, wanasema double stress na workload, yani mzigo wa kazi na msongo wa mawazo maradufu, kwa sababu kwa wanawake na wanaume kote, kwa sababu baba atatoka aende umbali mrefu kutafuta malisho, akisha mifugo yake inapata, lakini wakati mwingine unakuta mifugo hii inadhoofika na kufa.
mzigo wa kazi, msongo wa mawazo maradufu kwa wanawake na wanaume kote.
Kwa hiyo tena ni hasara. Kwa hiyo tuna hasara katika ngazi ya familia ambapo tungeweza kuuza mifugo wakapata kipato, wakaweza kupata chakula, wakaweza kusomesha watoto, wakalipa ada na kadhalika, lakini wakachangia kodi kwenye pato la taifa. Unapouza lazima utachangia kodi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo unaona masuala haya sisi tumeangalia kwenye haki za kiuchumi na kimazingira zinavyoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Dada Felister, kabla hatujaenda kwenye kutafuta kuangalia suluhisho, nini ambacho kinaweza kufanyika kama nchi, lakini pia kama wananchi ambao tunaishi ndani ya hiyo nchi, kuna mahali uligusia taarifa, upatikanaji wa taarifa kwa wakati, mamlaka ya hali ya hewa kutoa taarifa kwa wakati kwa wakulima, kujua kabisa kwamba hii mvua itanyesha wakati fulani na sio wakati fulani, lakini pia kuhakikisha taarifa hizo zinafika kwenye ngazi ya chini kabisa. Unadhani huu utaratibu uliopo sasa wa utoaji wa taarifa kwa namna gani unaweza kuimarishwa zaidi kuhakikisha kwamba yule mwananchi wa ngazi ya chini kabisa, mkulima, anaweza kuzipata taarifa hizo kwa wakati na kuchukua hatua? Kwa mfano kama yule ambaye anaishi kijijini ambako unaweza kuta labda taarifa mamlaka ya hali ya hewa inatoka kupitia televisheni ama kupitia mitandao ambayo yeye hawezi kabisa kuaccess kwa wakati huo.
Asante. Na taarifa kwa sasa zinakwenda kwenye televisheni, kwenye redio, lakini naamini kwenye jamii tuna redio jamii ambazo kwa mfano hizi wasikilizaji wengi wanakuwa kwenye jamii ile. Kwa hiyo mamlaka zingeweza kushusha zaidi kuhakikisha kila mwananchi anapata taarifa. Kama taarifa hizi zinaweza zikafika kule na wananchi hawa Tanzania uzuri tulionao tuko kuanzia kwenye ngazi ya shina. Kwa hiyo watu wanaweza kapelekewa taarifa. Changamoto iliyopo,
Kwa mfano kwa kutumia viongozi wa serikali za mitaa, watendaji, maafisa ugani huko chini.
viongozi wa serikali za mitaa, watendaji, wanaweza kapeleka, na hizi redio jamii zikatumiwa vizuri sana. Kwa sasa hizi zipo kwenye jamii zetu.
Tukimalizia kabisa mazungumzo yetu, ni kitu gani, mapendekezo gani ambayo mmeyatoa kwa mfano kwenye ripoti yenu ya sasa, hasa kwenye ile eneo la mabadiliko ya tabia nchi na haki za binadamu, kwa sababu umesema linaathiri makundi mbalimbali ya wanawake na wanaume, lakini tunaona ambavyo haki nyingi za msingi zinaendelea kutokufikiwa na kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Mapendekezo ambayo tumeyatoa kwenye ripoti yetu ni kwamba cha kwanza, watu waendelee kujengewa uwezo katika ngazi mbalimbali kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye haki za binadamu, na haya yawe katika ngazi ya kitaifa, ngazi ya serikali, tuseme local government, lakini pia bunge na asasi za kiraia. Lakini pia tumeangalia kwamba kuwepo na mijadala endelevu kuhusiana na masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri. Tumesema kwamba ni muhimu kabisa kuratibu, yani ile kufanya monitoring ya mikakati ambayo ipo tumeweka. Tusiwe tunazungumza tu halafu hatuwezi kufanya ufuatiliaji. Tuangalie, tufanye ufuatiliaji, nini kimefanyika na je kimewezekana, na kama kijawezekana nini kifanyike zaidi. Lakini kwenye masuala ya utawala bora tumeangalia ni vizuri kuhakikisha kwamba masuala mazima ya governance na mabadiliko ya tabia nchi kwenye haki yanavyoathiri haki za binadamu lazima yaangaliwe. Kwa hiyo kwa mfano hapa tuna wadau, kwa mfano wa Tume ya Haki za Binadamu, wanaweza wakawa ni sehemu kubwa sana katika kufanyia kazi hii. Lakini kwa mfano kwa upande wa Zanzibar tumependekeza ifanyike study tofauti katika hilo eneo. Na kwenye mambo ya kilimo, mifugo, Pamoja na makazi na uvuvi. Huko tumetoa pia mapendekezo mbalimbali. Kwa mfano kwenye kilimo tumesema ni vizuri kuhakikisha tuna mbadala wa kuhakikisha kwamba kwa mfano tusitegemee mvua, tuhakikishe kwamba tunahifadhi maji, tuna kilimo cha umwagiliaji na vitu kama hivyo.
Hiyo ni both kwa wakulima, lakini pia na kwa serikali na wadau ambao wanaweza kuunga mkono
Hizo jitihada. Lakini pia kwenye masuala ya makazi tumesema kwamba ni lazima kuhakikisha tuna enforcement ya sera mbalimbali kuhusiana na masuala ya makazi, na wananchi wawe sehemu, na wananchi wajue kwamba ni mambo yanayowahusu, sio kwamba tu serikali inaamka inaamua kwamba watu waondoke. Wawe wafahamishwe kwamba kuna athari. Lakini lazima tufanye zile wanaita risk assessment kila wakati, kuangalia ni kwa kipindi hiki tuna riski ipi ambayo inaweza ikatrigger kwenye masuala ya makazi, kwenye masuala ya uvuvi, kwenye masuala ya kilimo, ambayo inaweza ikapelekea athari zake zikapelekea kuwa kubwa kwa wananchi wetu. Lakini kwenye upande pia kwa mfano wa mifugo tumesema tuendelee kuwajengea uwezo, wawe trained. Tuna hizo traditional way ya kufanya uvuvi na nini, watu wajengewe uwezo wa kuvua. Lakini pia teknolojia tusiache. Tusiweze kuacha kabisa teknolojia katika masuala ambayo tunayo, aidha kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi na kwenye makazi. Tuangalie teknolojia imekuwa, dunia inasonga mbele, tufanyeje ili tuweze kwenda na wenzetu huko duniani.
Na ukizungumzia teknolojia pia hapa tunaweza kuzungumzia ubunifu mbalimbali ambazo wananchi wanaweza wakazifanya kuhakikisha kwamba wanachukua hii kama changamoto, lakini pia kama fursa ya kuhakikisha kwamba wanatafuta suluhisho kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kufanya bunifu mbalimbali.
Na pia inawezekana wabunifu wapo. Kwa hiyo kama wabunifu wapo waweze kutambulika ili waweze kuleta huo ubunifu katika hayo maeneo yote na kuona kwamba tunaweza kukabiliana sasa na hizi changamoto ambazo zinatupata, kwa sababu bila kufanya hivyo bado athari zitakuwepo na itatugharimu, kwa sababu tusipochukua hatua madhubuti gharama itakuwa ni kubwa sana.
Asante sana dada Felister. Ni hayo tu leo msikilizaji kutoka hapa kwenye Tanzania Adapts Podcast. Nashukuru sana.
Asante sana.
Na tumeweza kupata mengi sana kuhusiana na haki za binadamu na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na Felister pia amegusia kwamba kuna ripoti ambayo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ameitoa, ambayo inazungumzia uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na haki za binadamu, lakini pia namna ambavyo haki mbalimbali zinashindwa kufikiwa kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia mapendekezo kadhaa kwa wadau, lakini hata kwenye sheria na sera mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inaweza kutafutiwa suluhisho, lakini pia inaweza kuongelewa, kuleta mijadala kwenye jamii na kwenye taifa kwa ujumla. Fuatilia podcast hii kupitia YouTube account yetu, lakini pia kwenye platform zote ambazo unaweza kupata podcast yako, lakini pia nenda kwenye mitandao, andika chochote bwana, jadili kuhusiana na hili swala ili elimu hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Dada Felister hapa ameongea vitu vingi sana ambavyo amesema wewe ukivijua ukamwelimisha na mwingine na mwingine, inaweza ikaleta mabadiliko na ikaleta matokeo ambayo wote tukayaona. Hadi wakati mwingine, mimi ni Marygoreth Richard, asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Tanzania Adapts Podcast.